Wizara ya Nishati ni wizara yetu wana.
Je, unafahamu kwamba mbali na shirika la umeme Tanzania TANESCO kuna wazalishaji wengine binafsi wa umeme tunaoutumia hapa nchini ambao idadi yao hadi sasa inafikia 110? Na je, unafahamu kwamba serikali inatambua umuhimu wa wazalishaji hao binafsi kiasi cha kuwapatia ruzuku ili kuwawezesha? Kwa mantiki hiyo hiyo ya kuendelea kutambua na kuthamini umuhimu wa wazalishaji hao wa umeme, Septemba 19 mwaka huu wa 2019, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amekutana na kuzungumza nao jijini Dar es Salaam. Waziri alikuwa na haya ya kusema kwao.
Yako mambo 10 ambayo nadhani ni muhimu kwenye hitimisho letu tukayawekea msisitizo. Jambo la kwanza, sisi tunaona umuhimu wa kukutana mkutano namna hii. Kwa tunapendekeza tu tunakutana walau mara mbili kwa mwaka. Mara mbili kwa mwaka. Lakini haizuii kukutana wakati wowote kama kuna dharura, hata kabla ya muda wa kukutana. Kwa ni vizuri sana tuweze kukutana mara mbili kwa mwaka. Pale ambapo ni lazima sana kukutana hata zaidi ya mara tatu, mara nne kwa kuitana. Tunaona ni observation moja muhimu sana. Jambo la pili, yapo makubaliano yaliyoingiwa muda mrefu yanayoendelea kutusaidia. Tunaona iko haja ya kuyapitia upya kwa ajili ya kubalance manufaa ya biashara kwa mfanyabiashara, lakini na manufaa kwa wateja, bila kuathiri faida zenu za uwekezaji, lakini bila kuathiri malengo ya serikali ya kuweka kusambaza umeme na kuzalisha, ili Watanzania endelee kunufaika. Lakini tatu, bei za kuunga wateja lazima zifanane. Bei za kuunga wateja lazima zifanane. Tumesema 27,000. Lakini bei za bili za gharama kwa wateja za kutumia umeme nazo lazima zishabihiane. Pamoja na manufaa hayo yote na mahitaji ya kutengeneza faida na kadhalika na wawekezaji na financiers, lakini lazima pia bili hizo zifanane. Lakini pia kuna watu nne, kuna watu ambao wameshapewa conditional letter kwamba timiza hiki ili tukupe ruzuku hii. Tunawaomba mtimize masharti hayo ili mpate sifa ya kupewa hizo ruzuku. Hata ambao hampewi ruzuku, mmepewa muainishe maeneo ya kupeleka kazi kwa kipindi hiki, pelekeni hayo maeneo mpate approval. Tungependa sana lifanyike hivi ndani ya miezi miwili kuanzia sasa. Ndani, maana yake kama ni ndani hata kesho, hata kesho kutwa, ndani ya miezi miwili. Kama umeambiwa kupeleka kitu fulani na EWURA, kupeleka kitu fulani na REA, kupeleka kitu fulani na TANESCO, fanya hivyo ndani ya siku hizi 60. Siku 60 ni nyingi. Utakuwa umewasiliana na mdau wako na benki yako na aliyekupa fedha na aliyekupa mkopo. Tumetoa muda reasonable ili kuwafanya msikwame. Wale ambao mmepewa kwamba rekebisheni ili mhuishe leseni zenu au leseni zenu kadhalika, fanyeni hivyo ndani ya muda huu mzuri. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, waliopewa vijiji vya kuunganisha umeme, waliopewa vijiji vya kuunganisha umeme, mwisho wa kuvifikishia umeme vijiji hivyo ni tarehe 31 Desemba mwaka huu. Kazi ya kuendelea kuunganisha wateja itaendelea, lakini kuvifikishia umeme vijiji, kufunga transformer kwenye vijiji hivyo, mwisho tarehe 31 Desemba mwaka huu. Muda wa kuunganisha wateja utakuwa endelevu kulingana na unavyokuwa tayari. Wengine watafika Juni next year, wengine katikati. Lakini la sita, hizi huduma za renewables za umeme jadidifu zitaendelea kuwepo. Naendelea kusisitiza wale waliouliza kuhusu kutekelezwa kwa mradi mkubwa kwamba labda kutahitimisha huduma hizi, zitaendelea kuwepo, lakini pia kwa masharti yanayoendana na mahitaji ya sasa. Swala la saba, masharti ya leseni. Kuna masharti yanatoka NEMC, kuna masharti yanatoka EWURA, kuna masharti yanatoka TANESCO na pengine. Lazima wadau wakae kuboresha masharti hayo. Wadau wakae kuboresha masharti hayo, yasiwe masharti gandamizi bila kukiuka sheria of course. Masharti yale wakae Tunafahamu kuna wadau NEMC, kuna EWURA, wakae kurahisisha masharti hayo kwa kufanya wawekezaji wawekeze bila pingamizi na bila kuchelewesha hii miradi kwa lengo mahususi la kuwafikishia huduma wananchi. Ili swala la majadiliano na CPA kuchukua muda mrefu, hili nimelisemea na narudia tu kama moja ya jambo la 8. Hatutakubali ama EWURA ama TANESCO kujadiliana na wawekezaji kwa muda mrefu. Unapopata barua ya pendekezo ya mwekezaji, isome, usipolizika kaa na timu yako ikatae ama ikubali. Tungependa sana tujiwekee utaratibu, walau hii sio sheria, utaratibu walau ndani ya mwezi mmoja tangu umepata maombi, huu umeshakubali kutoa haki. Walau nataka niseme hii sio sheria, ni utaratibu. Na ninyi mkijibiwa kama ni malipo, fanya malipo ndani ya mwezi ili kuondoa lawama hizi. Kama inashindikana kuelewana, tutakuwa tunatangaza taratibu hizi. Tunatangaza kwamba jamani, mwenye uwezo hili limeshindikana, tunatangaza open, wazi wazi, kama tulivyofanya kwa wawekezaji wa megawati 50 na kuendelea, ili kupunguza mlolongo na ukiritimba usiokuwa na lazima. Jambo la 9, kwa wale wanaopata ruzuku kutoka serikalini. Kwa wale wasiohitaji, alhamdulillah, hatuna shida. Lakini wale wanaotaka ruzuku, lazima utaratibu wa kupatikanaji wa ruzuku hiyo REA uwekwe hadharani kwa ushindani. Lazima utaratibu huo uwekwe hadharani kwa ushindani, washindanishwe kwa sifa. Mwenye sifa atapata na atalizika transparently, wazi wazi. Asiye na sifa atalizika, hajapata kwa sababu hana sifa. Kwa hiyo REA lazima tulisimamie hilo, sio kumuita labda mmoja mmoja. La mwisho la 10, maeneo strategic yaainishwe. Maeneo strategic kwamba haya sasa ndio maeneo ya kwenda watu wawekezaji umeme jadidifu, haya hapo watu wayajue, wayagombanie. Na wanapoyagombania inawezekana hata bei zikashuka chini. Haya ni mambo 10 ambayo tungependa sana kwenye kikao hiki twende tumeyabeba.
Awali, Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu naye alipata fursa ya kutoa mchango wake katika mkutano huo.
Niungane na Mheshimiwa Waziri kwamba hii kwa kweli hii ruzuku ambayo inatolewa na serikali kupitia REA ni vyema ikawa inaainishwa. Pale viongozi tulikuwa nao ikawa inaonekana tu kama ni mradi, ni uwekezaji wa sekta binafsi na hapana mahala popote ambapo serikali inatajwa. Kwa hiyo ni vyema kwa kweli tuzingatie hilo, hakuna mchango mdogo. Kwa hiyo ni vyema ikawa inawekwa, kama mmepata unasema, unakuwa muwazi, ili pia maanake tunazungumza hii ni utekelezaji wa ilani, ili pia hili jambo liwe linajulikana. Lakini la pili, kufanya mapitio, maana miradi inakamilika. Kwa mfano mradi wa kisiwa cha Kwale Mkuranga ulifanywa na Tandem ambao ulifadhiliwa na REA, tulizindua wa 2017. Tuliporejea tena imepungua kasi yake, yani matumizi yalikuwa kama nyumba kama 10, lakini sasa hivi nyumba kama 4, lakini hakuna anayefuatilia kwa karibu. Kwa hiyo nilidhani hawa wawekezaji na huu ushauri tunaotoa kwa REA wajielekeze nao, yani mapitio baada ya miaka miwili tuone, kwa sababu dhima ya serikali ni kupeleka na kwenye visiwa, na kwa kweli inakuwa ni jambo kubwa sana ambalo hawalitarajii. Ni vyema baada ya muda tukafanya mapitio, ima pengine inatakiwa uwekezaji zaidi, au pia pengine kuangalia teknolojia nyingine ya kufanya. Kwa hiyo nataka niseme kwa maeneo ambayo yale hasa ambayo yako off grid, kwa kweli ni vyema, kwa kuwa inakuwa jambo kubwa na watu wanakuwa na matumaini nalo, tukafanya mapitio. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, miradi hii au wawekezaji hawa wadogo wadogo mna mchango mkubwa. Tunapotaja vijiji ambavyo vimefikiwa na nishati sasa zaidi ya 7,000 na kitu, tunarejea pia vijiji kama 82 ambavyo kati ya 120 ambavyo vimepatiwa. Kwa hiyo rai yangu tu kwamba Muone pia kwa kweli mna mchango kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na tunawatambua, na ndio maana tunapofika katika maeneo yale, mfano nilikuwa Mufindi pia Mwenga pale umepewa vijiji vingi tu zaidi ya 20. Kwa hiyo wakati mwingine inapokuwa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kama kunakuwa na tofauti, yale maeneo kama umepewa vijiji zaidi ya 20 makubwa. Kwa hiyo lazima tusikilize pia konseni za wananchi katika maeneo yale, hususan katika gharama za kuunganisha na gharama mnayotoza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikubaliane na wewe na kikao hiki kwamba hawa ni wadau, mna mchango mkubwa, megawati kama 18 si haba. Katika michango kuna wengine wapo wanaingiza kwenye gridi, lakini wapo wanaozalisha na kuwahudumia wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo tunawatambua na tunawathamini, na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo ya kukaa pamoja na EWURA na TANESCO kuzungumza, na tuna imani mazungumzo hayo yatawezesha pande zote mbili na kukubaliana, na yatazingatia uhalisia ambao upo sasa hivi na lengo letu la kuweza kuendelea kuifanya hii sekta iwe sekta wezeshi na hasa kusapoti swala zima la viwanda. Kila mwisho amesema Mheshimiwa Waziri, ofisi zetu zipo wazi tu, karibuni. Na kwa kuwa tuna mashirikiano haya muda mrefu tu, na kwamba kama alivyosisitiza wakati wa ziara lazima tutapita katika maeneo hayo kuwatia moyo, kusikiliza zile changamoto, lakini wakati mwingine na kuwasemea pia kwa wananchi waone namna gani mchango wenu, kwamba pengine wangechelewa zaidi kufikiwa. Lengo la serikali ni kufikia kila kijiji, kitongoji, lakini kupitia uwekezaji huu wa wadau hawa ambao wanazalisha umeme kwa kiwango hiki, sitaki kusema mdogo, lakini ni wadau, wameweza kufikiwa na umeme mapema kuliko kama tungeweza kwa mipango hii kutokana na mazingira au kutokana na jiografia ya maeneo hayo. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwatakie heri. Tuendelee kushirikiana na kushauriana kwenye mapitio. Niwashukuru EWURA na wao pia pamoja na REA, na kikweli kabisa na mimi niendelee kuishukuru tu serikali yetu kwa kuona umuhimu wa kutoa ruzuku katika miradi hii, lakini kikubwa zaidi pia kuimaliza kwa wakati. Kuna ule mradi nilienda Kilwa Kisiwani, wananchi walikukataa kabisa mkandarasi, na wakikataa tu niondoke na wewe pale. Naamini tuliwaahidi mwezi wa 6 tutaenda kuwasha, umeshapita, lakini naamini umekamilika. Kwa hiyo nataka niseme pia ucheleweshaji huu wa miradi na bila mrejesho kwa viongozi wa maeneo yale au kwa wananchi au hata kwa REA wenyewe wanaowasimamia, wakati mwingine kunakuwa hakuna taarifa yoyote, lakini mradi unakuwa hakuna kinachoeleweka, lakini wananchi wameshapata matumaini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru, nikuahidi tu kuendelea kukusaidia katika kuona kwamba wadau hawa wanaendelea na mchango wao, na kama ulivyosema matarajio yetu wakue zaidi, na ili tufikie ile lengo la megawati 10,000. Bado tunayo safari, lakini wapo wadau hapa wamesema pia umeme ni biashara. Nadhani ndio mpango wa serikali yetu tunapoelekea, tukiwa na umeme wa kutosha, basi nayo inaweza ikawa bidhaa nyingine, kwa sababu miundombinu ya usafirishaji wa umeme serikali imeendelea kuiboresha zaidi na kujenga mipya ili kuweza kufikia hata nchi za jirani, lakini tutafikia huko kama tutaendelea kushirikiana.
Imeandaliwa na kuletwa kwenu na Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Wizara ya Nishati.